Mmesababisha Mheshimiwa Rais atoke kidedea. Ushirika oye! Kwa hiyo hongereni sana wana ushirika. Nikiwaangalia bodi ya KDCU, nikiangalia management, ninamuona Dr. John Pombe Magufuli. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya salamu hizo, ninayo machache ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambayo ameniagiza niyaseme. Jambo la kwanza alilosema niliseme ni kwamba hataki kusikia kitu kinachosema subiri malipo yako njiani, subiri michakato inaendelea. Anataka kusikia fedha ya mkulima ipo kwenye akaunti, anapoleta kahawa yake ndani ya masaa 24 aweze kulipwa fedha yake. Hayo ni maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo CRDB mjipange, TADB mjipange ili kuhakikisha kwamba mkulima hanyanyaswi, anapata fedha yake kwa wakati. Lakini kubwa zaidi amesema ili kupambana na magendo, anataka fedha hizo ikiwezekana zitolewe miezi mitatu kabla. Yaani ile fedha ya advance itoke mapema. Lengo ni nini? Ni kupambana na magendo. Niwaulize, ni nani anayeweza kupeleka kahawa Uganda kama fedha ipo? Yupo? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema badala ya kusubiri watu wa Uganda waje walete fedha zao, nyinyi watu wa mabenki toweni fedha mapema ili mkulima wetu apate fedha mapema, asipeleke tena kahawa kule. Kwa hiyo naomba tupambane magendo yasiwepo. Financial institution kwa kushirikiana wote muhakikishe kwamba fedha hizo zinatolewa mapema na hakuna magendo na wakulima wetu waweze kulipwa kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaagiza kuna AMCOS zetu zililipwa fedha, chama chetu kikuu cha ushirika, bodi yetu, management yetu ya KDCU ilifanya vizuri ikamaliza AMCOS zote zikalipwa. Lakini shida ikaja, kuna AMCOS ambazo zimepelekewa fedha mpaka leo zingine zinadaiwa na wakulima. Hizo zote ndani ya siku 3 lazima ziwe zimeletwa ofisini, orodha yote, ili tushughulike mmoja baada ya mwingine.
Baadhi ya vyama vya ushirika vya msingi kupokea kahawa ambayo haikukauka vizuri na kuleta union. Namba 4, kuendelea kuwepo kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi wasio waaminifu na kupelekea kucheleweshwa malipo ya wakulima. Na tano, changamoto ya ubora wa kahawa kutoka vyama vya msingi, kwani baadhi ya kahawa huwa na mawe, vumbi na vitu vingine visivyotakiwa. Na jumla ya kilo milioni 25 za kahawa maganda kutoka kwenye vyama vya ushirika vya msingi KDCU Limited. KDCU Limited inakisia kukusanya kahawa hiyo kwa bei ya shilingi 1200 kwa kila kilo moja ya kahawa maganda Robusta na Arabica kahawa na 1300 kwa kahawa ya kilimo hai. Hata hivyo, kiasi cha malipo ya awali kitatokana na hali halisi ya soko wakati wa kufungua msimu. Mkopo wa madeni msimu 2019-2020. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, KDCU Limited ina mkakati wa kupata mkopo kutoka taasisi za kifedha wa kiasi kisichozidi bilioni 30 kwa ajili ya shughuli za kukusanyia kahawa maganda na gharama za maandalizi ya msimu. Hata hivyo, KDCU Limited itakopa kiasi kidogo cha fedha ili kuepuka riba ya mkopo mkubwa. Ufuatiliaji wa mkopo huo utaanza mara moja baada ya mkutano mkuu.
Ni mwalimu mstaafu Reverian Mbeikia Majune. Kwa jina ni mdau, yani kwa maana mdau.
Nafasi hii mimi nawaomba muweze kunipa kura zote za ndio katika nafasi hii ya pekee ya mwenyekiti wa bodi wa KDCU Limited.